Bwana Yesu asifiwe, makaka na wadada, ndugu katika Kristo. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja akawa ananiambia kwamba hakuna ajuaye siku wala saa ya mwana wa Adamu kuja. Yeah. Kwa hiyo alikuwa ana argue kitu kama hicho, lakini mimi nikamueleza na hichi kitu nataka nikueleze na wewe pia ambaye unanisikiliza kupitia mtandao huu. Neno la Mungu linasema Yesu alipokuwa anaulizwa, je, wewe utakuja lini? Akajibu kwamba katika siku ile hakuna anayejua siku wala saa ya kuja kwake, wala malaika hajui isipokuwa Mungu Baba peke yake. Lakini nataka kwenye hii statement pia chini anaongezea kwamba maana siku ile atakuja kama mwizi anavyokuja usiku. Kwa hiyo tatizo linakuwa hapo kwamba hakuna ajuaye, maana anakuja kama mwizi, kwa anakuja kwa ghafla. Yeah. Kwa statement ilikuwa hapo, na hivyo ndivyo tulivyofundishwa wengi kabisa kwamba ipo hivi. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kabla hata sijajua Biblia, nilivyoamini tu kuhusu Yesu Kristo na kumpokea Roho Mtakatifu kwa namna yoyote, niliamini kwamba ni lazima mtoto wa Mungu yeyote anayemwamini Yesu Kristo ni lazima ajue siku na saa ambayo atakuja mwana wa Adamu. Ni lazima, kwa sababu pointi ya kwanza inaanzia kwamba hakuna ajuaye isipokuwa nani? Isipokuwa Baba. Sasa ukijiuliza maswali, Roho Mtakatifu ni nani? Yesu Kristo ni nani? Na Mungu Baba ni nani? Tofauti yao ni nini? Au tuna miungu mitatu? Ndio ule kumbe tuna Mungu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, ambaye katika ofisi ya Baba atakuwa Baba, katika ofisi ya Mwana atakuwa Mwana, na katika ofisi ya Roho Mtakatifu anakuwa Roho Mtakatifu. Mbinguni hakuna viti vitatu vya enzi, kipo kimoja tu. Kwa hiyo tayari hapo umeshajua kwamba kama isipokuwa Baba, kumbe anamaanisha kuna kitu anamaanisha. Kwa nini aseme Baba? Kama sisi tumempokea, amesema mkinipokea mimi na Baba tutafanya makazi ndani yako. Okay, kama Baba anajua, ina maana mimi sitojua wakati Baba yupo ndani yangu. Cha kwanza. Cha pili alisema kwamba nyinyi kama mmeniona mimi, manake mmemuona Baba. Mimi na nyinyi tumekaa miaka mingapi mpaka usinijue kama mimi? Mpaka usinijue mimi. Ina maana ukinijua mimi umeniona Baba. Hiyo alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Tayari tumeshajua Baba ndiye Mwana. Lakini consequence inakuja hapa kwamba atakuja kama mwizi. Okay, kama umeshawahi kufungua nyaraka ya Paulo ya Wathesalonike, ukiangalia ile wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza katika sura ya 4 hata sura ya 5, ukisoma zote zile zinakufaidisha sehemu ukajua kwamba kweli hatupo gizani. Okay. Katika ile sura ya 5 Wathesalonike inasema kwamba but you brothers and sisters. Nisiendelee kwa Kiingereza. Nimesoma kwa Kiswahili, nimesoma pia kwa Kiingereza, lakini nahisi kuchanganya. Utasoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4, utasoma pale. Lakini ndugu zangu niwaambie, siku ile haitawashangaza kama mwizi. Anasema ile siku haitawashangaza kama mwizi, maana nyinyi hampo katika giza au kwamba usiku, maana nyinyi ni watoto wa nuru, watoto wa mwanga. Umeona? Ina maana kumbe umeshagundua kumbe Yesu pale alikuwa anawazungumzia Wayahudi au watu wengine ambao hawatamwamini kwa sababu walikuwa wanaenda kumsulubu. Akamwambia kuna siku mimi nitakuja na nitakuja kama mwizi, na hakuna ajuae Baba au hakuna ajuae kati ya mwana au baba. Maana wakati huo Wayahudi, ukumbuke Wayahudi walikuwa wanamuona Yesu anajifananisha na Mungu. Walikuwa wanamuona Yesu anajifananisha na Mungu. Ndio maana alikuwa analipinga hili neno kwanza, kwa sababu wakati wake wa kusulubiwa ulikuwa bado. Na hata Yesu muda wote alikuwa anakataa, msiniite mfalme, msinifanye sijui kuwa mfalme, msinifanye kuwa nani. Lakini kipindi ambacho anaenda kuteswa akakubali hilo neno. Okay, niitieni punda, nichukulieni punda, nitampanda mwana punda, na pia watu wataniita mfalme. Alikubali kwa mara ya mwisho pale alikubali. Lakini muda wote, kwa sababu unawafungua watu kwa muda, ni majira.
Kwa majira yale yalikuwa hata Wayahudi walitaka kumuua kwa sababu alikuwa anajifananisha na Mungu. Kuna sehemu wanasema kwamba wanaenda kumshtaki kwa makuhani kwamba huyu, au makuhani ndio wanasema huyu anajifananisha na Mungu kusema yeye ni mwana wa Mungu. Unaona? Kwa kuna maneno Yesu alikuwa anayatumia ili ajilinde kutokana na wakati ule, kwa sababu wakati wake wa kusulubiwa ulikuwa bado. Kwa hiyo hakuna ajuaye isipokuwa Baba. Ukijiuliza Baba ni nani? Si ndio huyo huyo Yesu? Umeshaona? Ndio maana Paulo alikuwa anakuja kusema kwamba lakini nyinyi ndugu zangu, dada na kaka, kuhusu ile siku haitawashangaza, maana nyinyi hampo kwenye giza. Ina maana hamtajiliwa kama wezi, kama mwizi anavyokuja. Ile siku itajulikana. Ukirudi tena nyuma, sura ya nyuma inasema kwamba na katika siku ile tarumbeta litalia, na wale waliokufa kwanza watafufuliwa, na wale ambao wako bado na uzima watanyakuliwa kwenda kumlaki Bwana mawinguni. Ina maana kuna trumpets. Kuna trumpet italia. Na kwenye trumpet hapo unatakiwa uelewe trumpet hili ni tarumbeta. Tarumbeta hili ni lipi? Ukisoma tena kwenye sehemu fulani inasema kwamba zile sikukuu za Wayahudi ni kivuli cha mambo ambayo yanatakiwa yaje. Sikukuu za Wayahudi zipo saba. Zipo saba sikukuu za Wayahudi. Kuna sikukuu nne, kuna sikukuu ya mkate uliochachiwa, mkate wa nini, utazisoma zile. Katika zile sikukuu nne za mwanzo zimeshapita. Kuna sikukuu nne za mwanzo tayari zishapita. Kuna sikukuu tatu ambazo zimebaki. Na katika sikukuu hiyo ni sikukuu ya tarumbeta, alafu kuna sikukuu ya atonement, alafu kuna sikukuu ya tabernacle. Kwa hiyo hapo kuna sikukuu tatu zimebaki. Sasa kutoka kwenye sikukuu ya Pentecost ambayo ndio kilikuwa kivuli cha sikukuu ya Wayahudi mpaka kwenye sikukuu ambayo ni ya trumpet, ni sikukuu moja tu ambayo inahusisha kupuliza pupu hizo trumpet, na trumpet zipo 11 na kila moja inapulizwa mara 9. Kwa 11 mara 9 ni ngapi? 99. Alafu moja inapulizwa kama ya mwisho ya 100, ya 100. Kwa katika hiyo trumpet ya mwisho, ukisoma kwa Kiingereza, and the last trumpet will sound the coming of Jesus. Yaani italia tarumbeta la mwisho ili Yesu nini? Alete aje na unyakuo ambaye amesema hapa katika Thesalonike. Kwa hiyo kitu kingine cha kuelewa kwamba siku inajulikana. Siku ni lazima ijulikane. Mfano katika huu mwaka 2025 wengi wameota ndoto kwamba kuna unyakuo. Ngoja mimi nikwambie kitu. Hata na mimi pia nimeota. Nimeota mara tatu kama sio mara nne. Nadhani ni zaidi ya mara tatu. Unajua mambo mengine yanakuwa kazi kubwa sana, unafanya kazi na mihangaiko mingine na madhambi mengine unayofanya. Unakuta hata ukiota muda mwingine unasema tu mbona kama niliota afu sijui, lakini zile ambazo na uhakika nazo zilikuwa ni 4 au 3. Ninaota naamka, najua kwenye ndoto ni unyakuo, naona kabisa jinsi inavyotokea na hivyo inavyotokea. Lakini hii ni kawaida. Umeshaelewa? Sijawahi kuota kwenye miaka yote ya nyuma kuota unyakuo, nimeota mwaka huu. Na ukiangalia hata kuna mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Prophet David Richard, Nabii David Richard. Naye niliangalia kwenye YouTube yake nadhani miezi 7 iliyopita, 7 ukitoa 8 kitu kama ya miezi miwili mwaka huu 2025, akasema mimi sijawahi kuota unyakuo, ila sasa hivi ndio nimeota, na nimeota nikiwa kijana kabisa kwamba unyakuo unatokea. Na mimi namuuliza Mungu, hii ni nini? Kwa hiyo yani huu mwaka umetawaliwa na watu wengi kuota unyakuo. Either ni spirit ya deception au Mungu anatupa angalizo kwamba I'm back soon, yani narudi mapema, narudi mapema, unyakuo unakuja. Kwa hiyo jitayarishe. Na tunajua inatokeaje, tunajua sisi sio wana wa giza, na hata kama trumpet isingekuwepo ndio kama hivi Roho Mtakatifu Baba yupo ndani yetu, ina maana tayari unajua kama kitu lazima kitokee, yani lazima kitokee. Na kitu kingine, kwa hiyo hivyo ndio nilivyomjibu kwamba hakuna sikukuu inayofuata ya Jewish, ni sikukuu ya trumpet, Feast of Trumpets. Matarumbeta ya mwisho, tarumbeta litalia na wana wa Mungu watanyakuliwa. Unajikuta tu upo papa vup mwanga unatokea. Mimi naona iliona mwanga kama kitu kinakuvisha juu, kinakuchukua hivyo.
Lakini ndio hivyo. Na kuna habari moja ambayo nadhani nitasema kwenye video nyingine. Lakini ndio hivyo. Kitu cha kwanza unataka kujua kwamba siku ya unyakuo haiji kama mwizi kwa watu ambao wako na Mungu, ambao wapo nuruni. Haiji kama mwizi, haitotokea kama mwizi. Ni lazima ujue. Hata kama unafanya kitu gani cha dhambi, utajua tu. Kwa sababu gani unajua? Sisi tunaishi kumlingania Mungu au kubecome perfect. We are not perfect all, but tunaishi kuingia katika uperfect. Kwa hiyo unavyojihukumu kwamba ipo hivi, ya tunaishi maisha na vitu vinatokea, lakini unaposikia kitu kwamba kuna kitu kinakuja, ni lazima uwe nacho makini. Kwa hiyo ipo hivyo. Siku sisemi ni huu mwaka unyakuo au ni mwaka gani unatokea, lakini nasema kwamba siku kuu ya unyakuo. Hata mimi babangu wa kiroho anasema hakuna mtu anayejua siku ya unyakuo. Lakini hata kama akieleza hivyo akili inakuwa lazima tujue, lazima tujue. Kwa hiyo hivyo, kwa sababu hata na yeye anaafiki kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ndio huyo huyo. Kwa hiyo hiyo ni jibu la swali langu.